Tuelekee kaunti ya Kericho ambapo mali ya thamani isiyojulikana iliharibiwa na moto ulioteketeza vibanda 21 vya biashara kwenye kituo maalum cha magari ya usafiri mjini humo. Polisi bado hawajabaini chanzo cha moto huo uliotokea mwendo wa saa 4 usiku.
Kona salon. Siku hii ya leo mi nilikuwa nalala. Nimepigiwa simu, hata ukiona venye niko, nimepigiwa simu na customers wakiniambia kuna moto stage. Kufika nimeshtuka, nimepata nyumba hakuna kitu yoyote yenye nimeokoa. Nimefika nikio nimepata jirani amenitolea. Nilikuwa na stock hapo ndani kama piece, sijapata. Vitu zangu zimeenda zote, nimebaki hivi venye niko.
Hiyo wanatuonesha gari yao ready na siren, wanarudi tena bila maji. Finlays wamekuja within no time, vijana venye natuona hapa, tumeshika hiyo pipe tumezima moto kila within 30 minutes tumesaidiana, tumezima moto. So governor, kuja hapa kwa stage utatupata. Nimepoteza mashini yangu za kazi over 50,000 zilikuwa hapa, kuna container ilikuwa niunde. Sasa hii sijui hata kesho ndaanzia wapi. Client amelipa pesa, moto imechoma kila kitu, sijui tutaanzia wapi kesho. So kuja tuambie venye tutatusaidia, kwa sababu kuna pesa za emergency za county.
Kutoka Kericho turejee hapa Nairobi, kaunti namba 47, moja kwa moja studioni, mie nipate fursa ya kumeza mate kabla ya kurejea na taarifa zaidi.